2021, siku ya Jumanne, majira ya saa 6:40 usiku, Mwenyezi Mungu alimwita mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Alfred Leonard Maluma kwenye makao yake ya milele. Hayati Mhashamu Askofu Alfred Maluma alizaliwa tarehe 12 Disemba 1955 katika kigango cha Lukani Mungate, parokia ya Igwachanya na sasa Mlevela, kwa Baba Leonard Seveyage Maluma na Mama Enrika Dodiale Mtemela, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 7. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 26 Januari 1956 parokiani Kipengele, na alipata komunyo ya kwanza na sakramenti ya kipaimara tarehe 28 Septemba 1964 parokiani Igwachanya. Elimu yake. Mhashamu Askofu Alfred Maluma alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Igwachanya tangu mwaka 1964 hadi 1967 na baadaye shule za msingi Makambako na Kipengele tangu mwaka 1968 hadi 1972. Mhashamu Askofu Alfred Maluma alipata elimu ya sekondari katika seminari ya Mtakatifu Kizito Mafinga iliyoko jimboni Iringa tangu mwaka 1973 hadi 1976 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na baadaye kidato cha tano na sita katika seminari ya Likonde iliyoko jimbo la Mbinga tangu mwaka 1977 hadi 1978. Aidha, Mhashamu Askofu Alfred Maluma alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Operation ya Kagera mwaka 1979. Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma alisoma elimu ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho mwaka 1980 hadi 1981 na akaendelea na elimu ya teolojia tangu mwaka 1982 hadi mwaka 1985. Alipata huduma ya usomaji na usindikizi tarehe 12 mwezi wa 8 1981 seminari kuu ya Peramiho, daraja takatifu ya ushemasi tarehe 18 Novemba 1984 jimboni Njombe, na daraja takatifu ya upadre tarehe 17 Novemba 1985 parokiani Igwachanya kwa hayati Askofu Raymond Mwanyika. Uchungaji kama padre. Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma amefanya kazi ya uchungaji katika parokia ya Njombe tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1989 kama padre msaidizi na mlezi wa vijana. Kisha akapelekwa masomoni Roma, Italia tangu mwaka 1989 hadi mwaka 1994 ambako alitunukiwa shahada ya uzamivu katika teolojia ya maadili. Kisha alitumwa kama jalimu na mlezi katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho tangu mwaka 1994 hadi mwaka 2002. Daraja takatifu ya uaskofu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimteua Padre Alfred Maluma kuwa askofu wa pili wa jimbo la Njombe tarehe 8 Juni 2002. Aliwekwa wakfu na kusimikwa rasmi na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Njombe tarehe 1 Septemba 2002 katika kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Yosef hapa Njombe. Dira ya maisha yake kama askofu: Servire oblatione et caritate, kutumikia kwa sadaka na upendo. Utume wake kama askofu wa jimbo. Mara tu baada ya kusimikwa kuwa mchungaji mkuu wa jimbo kama askofu, alifundisha imani na maadili Aligawa masakramenti kama kipaimara, daraja takatifu. Alikaribisha mashirika ya kitawa ya kiume na kike kufanya utume jimboni Njombe. Alifungua parokia mpya 17. Alihamasisha na kulea miito mitakatifu na aliweka kipaumbele utume wa watoto na vijana. Aidha, alikuwa na roho ya umisionari kwa kuwatuma mapadre kufanya utume sehemu mbalimbali kama Botswana, Tunduru Masasi, Mpanda na kadhalika. Nyadhifa zake mbalimbali alizowahi kushika: 1994 mpaka 2002 alikuwa jalimu na mlezi seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho. 2002 mpaka 2005 mjumbe wa bodi ya AMECEA. 2002 mpaka 2005 pia alikuwa mwenyekiti wa kurugenzi ya habari na mawasiliano ya TEC. Mwaka 2013 hadi 2015 alikuwa mwenyekiti wa bodi ya seminari kuu Peramiho. Mwaka 2013 hadi 2020 alikuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo kikuu cha Kikatoliki Ruaha Ruku. Pia mwaka 2015 hadi 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya fedha na maendeleo ya TEC. Ugonjwa na matibabu. Tarehe 20 Machi 2021, siku ya Jumamosi, majira ya saa 1 jioni, Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma alipata ajali ya gari eneo la Dumila, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro, akiwa ametoka kukagua shughuli za shamba la miwa la jimbo lililopo eneo la Dihombo karibu na kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Ajali hiyo ilisababisha hitilafu katika uti wa mgongo, hitilafu iliyomsababishia maumivu makali. Mara tu baada ya ajali, hayati Askofu Alfred Maluma alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambako alipata matibabu ya mwanzo ya kumsaidia kuendelea na safari ya kwenda katika hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili. Dominika ya tarehe 20 Machi 2021 alipelekwa hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili ambako alifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kuonekana ana tatizo katika uti wa mgongo. Mara baada ya uchunguzi huo alipelekwa Taasisi ya Taifa ya Mifupa MOI ambako alifanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo. Hayati Baba Askofu Maluma aliendelea vizuri na kuonesha matumaini ya kupata nafuu. Kwa hiyo alihamishiwa toka chumba chenye uangalizi maalum ICU na kupelekwa katika chumba cha uangalizi wa jirani HDU, High Dependency Unit, ambako nako aliendelea vizuri na matibabu yake akiwa mfurahivu na mchangamfu. Usiku wa Pasaka hali yake baba yetu mpendwa ilibadilika na akarudishwa chumba cha uangalizi maalum ICU. Sakramenti za kitubio na mpako mtakatifu wa wagonjwa. Hayati Askofu Alfred Maluma aliomba kupewa sakramenti ya kitubio siku chache kabla ya kifo chake. Aidha, aliomba sakramenti ya mpako wa wagonjwa Dominika kabla ya kufanyiwa upasuaji, na pia akapewa sakramenti ya mpako mtakatifu Dominika ya Pasaka mara baada ya kuzidiwa na kurudishwa chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Matashi ya hayati Baba Askofu Maluma. Akiwa katika kitanda cha maumivu, hayati Askofu Alfred Maluma alidumu kuwa na imani na matumaini kwa huruma na msaada wa Mungu. Alikuwa akiomba kupewa sakramenti za kanisa na kuwaomba waliofika kumtazama akisema, mimi nimejikabidhi kwa Mungu, mniombee mapenzi yake yatimizwe. Akiwa katika kitanda chake aliunganisha mateso yake na mateso ya Kristo msalabani, na kwa namna ya pekee ndani ya Juma Kuu. Kifo chake. Baba Askofu Alfred Maluma alifariki dunia tarehe 6 Aprili 2021 saa 6:40 usiku. Sababu iliyopelekea kifo chake ni mshtuko wa moyo, cardiac arrest. Wasifu wa hayati Askofu Alfred Maluma. Utendaji wa hayati Askofu Alfred Maluma unafafanua kwa uwazi zaidi ile kauli mbiu yake ya uaskofu, kutumikia kwa sadaka na upendo. Kama mchungaji mkuu wa jimbo, alipenda kutumikia kwa sadaka na upendo. Alikuwa baba mpenda utu. Katika mafundisho yake na maisha yake, alijali sana utu wa mtu. Alihimiza kwamba huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali za kanisa zilenge pia kulinda utu na heshima ya mtu. Alikuwa baba asiye na makuu, akifuata mfano wa Kristo mwana wa Adamu asiye hata na mahali pa kulazwa kichwa chake. Aliishi maisha ya kifukara. Hakuwa na makuu na hakujipendelea, bali alijitoa zaidi katika kuwaletea watu maendeleo ya kiroho na kimwili, huku akijisahau kabisa yeye mwenyewe. Alikuwa baba mkarimu na mwenye huruma. Alipambwa kwa fadhila ya ukarimu kwa watu wote waliomjia. Ni kwa fadhila hiyo aliweza kushirikisha mema yake kwa wengine. Alikuwa mkarimu na wa mawazo na pia mkarimu wa vitu, na alifurahi sana kama mmoja anafanikiwa. Aidha, aliwaonea huruma wagonjwa, maskini na wahitaji, na hivyo alijibidisha kuwasaidia. Alikuwa na furaha katika kutoa bila kujijali yeye mwenyewe anabaki na nini, akimwiga Kristo mchungaji mkuu ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alikuwa baba mkimya. Hakuwa mtu wa maneno mengi. Alikuwa mtu wa tafakari kubwa, maneno machache na vitendo vikubwa. Alikuwa baba mpenda maendeleo ya watu wote, akiongozwa na msemo wa Kilatini mens sana in corpore sano, maana yake akili hufanya kazi vizuri katika mwili wenye afya. Alipenda kuimwilisha Injili ya Kristo Yesu kwa njia ya huduma za kijamii kama vile elimu, afya, umeme, maji na kuchochea maendeleo ya watu katika sekta za kilimo na uchumi. Daima katika mipango hiyo alipenda kushirikiana na serikali katika kuibua miradi mbalimbali. Katika sekta ya kilimo aliitikia dira ya kilimo kwanza kwa kuibua mradi wa kilimo cha chai. Alianzisha kiwanda cha maji, miradi ya maji vijijini, hasa mradi mkubwa wa Tove uliopo halmashauri ya Wanging'ombe na Njombe vijijini ambao unahudumia vijiji 16. Pia miradi ya umeme na maji, mathalani mradi wa Mawengi unaohudumia vijiji 7 katika wilaya ya Ludewa na mradi wa umeme wa Madope Lugarawa wilayani Ludewa unaohudumia vijiji 20. Pia alikuwa akishughulikia mchakato wa kupeleka umeme katika vijiji 16 vya wilaya ya Makete. Alikuwa akijali watu wenye mahitaji maalum. Alianzisha hospitali ya utengamavu wa viungo Inuka Rehabilitation Hospital iliyoko wilayani Wanging'ombe. Katika kutekeleza miradi yote hii na hasa katika elimu, kauli mbiu yake ilikuwa elimu na malezi bora. Katika kipindi chake shule za msingi 6, shule za sekondari 6 na vyuo vya kati 3 vimeanzishwa jimboni mwetu. Vile vile aliandaa wataalamu mbalimbali, mapadre, watawa na walei katika nyanja mbalimbali kama vile elimu, sheria, ujenzi, afya na uchumi. Daima alilenga kuwahudumia binadamu wote. Hakutenda kwa ajili ya Wakatoliki peke yao, bali alitenda kwa ajili ya watu wote. Alikuwa baba jasiri na mwenye mtazamo wa maendeleo. Katika utendaji wake alipambwa na fadhila ya ujasiri. Alikuwa mtu mwenye kuthubutu. Kutokana na sifa hii, daima alikuwa mtu wa mipango isiyo Isiyokata tamaa wala kuyumbishwa. Hata katika changamoto daima alitumaini kufanikiwa kwa juhudi, maarifa na kwa msaada wa Mungu. Shukrani. Shukrani kwa wazazi waliomlea na kumtoa kwa kanisa awe padre, waganga na wahudumu wa kituo cha afya Dumila, hospitali ya rufaa Morogoro, hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa Moi, watunzaji wake akiwa katika matibabu. Pia shukrani ziwaendee mjumbe wa Baba Mtakatifu nchini, Apostolic Nuncio to Tanzania, Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Tanzania, maaskofu wote, mapadre, watawa na watu wote waliomsaidia kwa namna moja au nyingine katika matibabu yake mpaka kufikia leo hii. Pia shukrani ziwaendee nyote mliofika hapa kumsindikiza hayati Baba Askofu wetu Alfred Maluma katika siku yake ya maziko. Mungu awabariki sana. Tutumikie kwa sadaka na upendo, sote ni familia ya Mungu. Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma amefariki akiwa na umri wa miaka 66 ya kuzaliwa na miaka 36 ya upadre na miaka 19 ya uaskofu. Tunamwombea kwa Kristo mfufuka ili sauti yake isikike ikisema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 23. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Imetolewa Waskofuni Njombe tarehe 13 Aprili.